Mzungu bado uko naye?
Nilijua. Yaani nilijua.
Eh?
Nilijua tu hili swali litakuja.
Yupo? Tujue. Maana bwana sasa hivi taka bora mzungu kuliko mzungu.
Kwa nikisema hayupo nataka Watanzania wanicheke.
Ah, maana nafanya interview hapa sasa hivi niko kazini, yule mpenzi wako mzungu yupo?
Maam kweli. Ni kwa uwepo yupo, yupo, yupo.
Bado mna mahusiano?
Yupo.
Ah, bado you guys mko kwenye relationship? Bado mna relationship? Bado mna mahusiano ya kimapenzi?
Yaani mahusiano ya kimapenzi au?
Yes.
Hatuna mahusiano tu ya karibu.
Mapenzi yameisha.
Mapenzi hayajaisha, lakini tuna mahusiano tu ya karibu.
Kwa mna mahusiano. Sasa mna mahusiano, yani like mko kwenye relationship au mko kwenye mahusiano ya karibu ya urafiki? Relationship haiko.
Sasa unajua sisi tuko tofauti kidogo na wazungu. Namna ambavyo sisi yani hata kama mna namna fulani ambayo mnakuwa mpo katika mahusiano inakuwa iko tofauti.
Utofauti wake ni nini? Utofauti wake ni nini?
Utofauti wake ni nini? Utofauti wake ni da diva.
Ah, tujue.
Diva, diva maswali yako bwana. Tupo
Utofauti ni nini?
yupo Zanzibar.
Eh.
Tupo kwenye mahusiano, yupo Zanzibar.
Ah, kwa mna mahusiano.
Tuna mahusiano ndio.
Hilo ndo swali nilikuwa nataka kuliuliza. Kuna utofauti gani kati ya mahusiano na mzungu na mahusiano na mswahili? Na nafikiri hiyo ndo content hiyo mi kwangu naiangalia. Kwa sababu kumekuwa na cases nyingi za usaliti.
Wako so truth. Wako truth sana, sana. Na yani honestly sana. Na wenyewe wako hivi, unajua wakwetu ukikosea unaweza ukazungumza akakusikiliza hata mara tatu mara nne.
Kama ili jambo la Esha Buheti, si umelisikia?
Wenyewe hawasikilizi.
Umelisikia jambo la Esha Buheti?
Nimelisikia.
Mwanaume wake katembea na mdogo wake wa hiari, na alivyogundua, alivyoenda kugombana naye kumtukana huyo Esha Buheti kapigwa na mwanaume.
Noma sana yani.
Alafu mwanaume kakimbia, sijui nilikuwa naona Juma anaelezea story TikTok kwamba kakimbia kaenda zake wapi? Kaenda kwa rafiki yake huko Sinza. Lakini mwanamume huyo huyo mmoja ndio jioni 17 hours ago kampost Esha Buheti. Mimi naona kama namuenjoy tu. Sasa mimi najua ile michongo. Unaelewa? Lakini wanasema ndoa zina mambo mengi. Esha Buheti is very beautiful, very beautiful, hard working.
Of course. Of course.
Mimi sioni kama yule ni mwanaume anastahili kuwa naye. Kesho kesho kutwa matukio yataendelea. Eti kisa tu onekana uko kwenye ndoa, kudhalilishana kitu gani? Kwa mfano sasa yule hiyo situation ingekukuta wewe kwako kwa yule mzungu, angekuelewa?
Sasa unajua iko hivi, utofauti wa sisi na wao wenzetu, yani swala la kusamehe especially cheating issues, yani ni ngumu. Yani hilo hicho kitu hawanaga mambo wao, hawaamini katika yani bahati mbaya, especially katika hiyo engo, yani huwa hawaamini hivyo.
Hawasamehe.
Lakini huwa wanapenda mtu ni mkweli, smart na unajielewa, unaelewa. Unajua wenzetu kidogo wako kidogo mbele yetu. Kuna namna fulani hivi tayari washatengenezwa toka wakiwa wadogo. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu fulani wanakuwa navyo na wanakuwa katika hiyo misingi, wanakuwa hawatoki huko. Kwa hiyo kuna vitu akikutana navyo kama viko nje ya ile misingi automatic, yani hawezi kukuelewa.
Lavidavi.